Galatia 3:1-4, Biblia inasemaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Badala ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, fadhili zake Bwana ni za milele. Oh, rika pandili ya bakasira. Oh, kapandili kamayande bose terebosa. Indili makarobo shatori kamandarabo. Tandobo sikiliandi yanana makorobo shakata. Rika pandorobo soko pandili ya bakasira. Rito ramakandiliese torobo shikili mayanda. Ito ramakandira orobo shata pakandiria makasira. Jesus. Sikia, utagundua Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kwa nini anasema msio na akili? Kwa nini anasema mlianza katika roho, sasa mbona mnataka kukamilishwa katika mwili? Na je, hayo mambo yote yako kwa jinsi ya imani au kwa matendo ya jinsi ya sheria, kwa jinsi ya mwili? Biblia ndio inasema hivi, kuna sheria ya roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ndani yake tunatarajia, tuna hakika na msimamizi wa imani yetu ili tuhakikishe tunafikia ukamilifu wa kusudi la Mungu ni Roho Mtakatifu ambaye anakuwa juu yetu, ambaye anatulinda na kututunza tufikie ukamilifu wa kusudi la Mungu. Lakini humu njiani mna changamoto, mna milima, mna mabonde. Ndio maana kwa kila siku Biblia inasema kesheni muombe. Maana yake tuwe na utayari wa kuomba angalau kwa siku, kuomba kwa muda mrefu, ambapo naenda mbele za Mungu kuomba, kujikagua kwa ajili ya kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu, kwa kumtegemea Roho Mtakatifu, kwa kusema Mungu, niko mbele zako katika Roho wako Mtakatifu, unirehemu ikiwa kuna mahali popote nimetenda na kuenenda kinyume chako, ama niko kinyume cha njia yako. Naomba Roho wako Mtakatifu aweze kunisaidia niweze kusimama mbele zako bila lawama, bila mawaa, na damu yako inioshe na kuniketisha mbele zako katika njia yako, ili kufikia ukamilifu wa kusudi lako kila wakati, na kujikagua na kutazama kama bado unatembea katika njia ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia kufikia, lakini hatulazimishi. Tukikataa kuongozwa na yeye, yeye hawezi kutulazimisha. Anategemea kumpa ushirikiano ili atusaidie. Tusipokuwa na utayari, hawezi kutulazimisha. Hawezi akakubeba kitandani akupeleke sebuleni kuomba saa macho yako mazito yamelemewa na usingizi. Lakini hiyo haitafanya usiingie majaribuni, kwa sababu Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kuto kuomba, ukiomba chini ya kiwango utaingia majaribuni. Kwa nini? Kuomba kwako kutakuwa bure. Si kila kuomba kuna kufikisha kwenye ukamilifu, ila kuomba kuna kutokana na msaada wa Roho Mtakatifu hadi ndani yako najisikia raha, furaha, amani. Oh, shandarabakasirabo. Oh, rika pandiria bakasira shete kerebosa. Huko ndiko ambako kunazaa ukamilifu, ukamilifu, ukamilifu. Oh, mayenda rabakasira. Jesus. Oh, ribo shatorobosakayanda matorobosa. Tizame kile kitabu cha Wakolosai. Oh, riba shata. Jesus. Wakolosai 3. No, lakini kabla ya kile kitabu cha Wakolosai, Tutazame kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 5 kianzia mstari wa 14, Biblia inasema hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Wow. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Alafu nasemaje? Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hii neno Roho manake Roho Mtakatifu, manake ndani yenu Roho Mtakatifu awajaze nguvu, aachilie uwezo wa Mungu ndani yenu kwa ajili ya kukamilishwa. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, ili muweze kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Ndio maana sema hivyo husema, amka wewe usinzia, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa nini? Hivyo husema, amka wewe usinzia. Kama nakumbuka wale wanafunzi wa Yesu walilemewa na usingizi. Saa ambayo Mungu anakuhitaji, anahitaji maombi yako, ndio kipindi ambacho mazingira yako ya kiroho yanakuwa ni mazito, unalemewa, unaona hauwezi, lakini unahitaji kuwa na utayari na unahitaji kumwambia Roho Mtakatifu, unahitaji uweze kunisaidia ili ndani yangu niweze kuwa tayari kutembea kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu, ili kuwepo kwangu hapa ulimwenguni kusiwe bure. Ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu sana anakaribia kuondoka, sema siwaachi yatima, na mtuma kwenu Roho Mtakatifu atakayewaongoza awatie katika kweli yote, lakini kwamba yeye ndiye ambaye ataniwakilisha mimi ndani yenu, atawapasha habari juu ya mambo yajayo. Na amesema katika yaliyo yake ni ya Baba yake. Kwa nini? Atatujuza juu ya nini iliyo mapenzi ya Mungu ili tufahamu. Kwa nini? Ukibanwa usiweze kuomba, maanake umebanwa usijue juu ya kesho yako. Umebanwa usijue nini hatima yako ya kesho juu ya kukamilisha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ndio maana sasa tukitizama kile kitabu cha Wakolosai sasa, Wakolosai 3, pale tutaweza kuona jambo jingine. Wakolosai 3 inasema hivi, ukianza mstari wa kwanza, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Manake nini? Yafikirini yanayotoka kwa Mungu. Yanayotoka kwa Mungu yako katika Biblia, yako katika Biblia, yamefichwa katika neno la Mungu. Na ukitaka kujua kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza kutusaidia kuyafikiri na kuyatafakari hayo, ukitizama kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 16 unaweza ukaelewa jambo hili. Yohana Mtakatifu sura ya 16, Biblia inasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatua katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atatupasha habari juu ya yale yanayotoka kwa Mungu, ili tuyafikiri hayo na tuyatende hayo, ili tujue nini iliyo mapenzi ya Mungu, ili tutoke katika hali ya kufa ambayo iko katika namna ya mwili na namna ya dunia hii ambayo inatupelekea tukae katika hali ya mauti, katika hali ya uasi, katika hali ya kutokujua nini iliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Haleluya. Orika pandiria bakasira rika paya makuro shaka paya masora shetorobobosaka. Na ndivyo mstari wa tatu anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo uhai wetu uko ndani ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema hivi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote. Hiyo hii ni Waefeso 3 kuanzia mstari wa 17 pale. Kwa nini Kristo anakaa ndani yetu kwa imani, tukiwa na shina na msingi katika upendo, ili tupate kufahamu yote na kujua upendo wa Mungu katika kina, urefu, upana na kujua utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sasa Warumi, kile kitabu cha Warumi 12, Warumi 12. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili pale tutaweza kuona jambo jingine ambalo litakuwa la mwisho. Nasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani lazima kuitoa miili yetu tujizabihu kwa Mungu kila wakati ili kufikia ukamilifu wa kusudi la Mungu. Lengo ni nini? Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kama ni hivyo basi lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu ya kutosha. Unasema unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kutosha kwa jinsi gani? Cha kwanza, lazima Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, lazima usome neno la Mungu, Biblia. Pata muda kusoma neno la Mungu, Biblia. La tatu, pata muda wa kuomba kwa Mungu na kuwasiliana na Mungu mara kwa mara kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Kwa nini? Kama uko na neno lako, Biblia inasema Mungu analituma neno lake litutoe katika maangamizi yetu. Kwa hiyo unavyoendelea kuomba na Roho Mtakatifu yuko hapo, anali apply lile neno la Mungu ambalo umelisoma liko ndani ya moyo wako, analituma lile neno la wakati ili liweze kukusaidia juu ya uweze kutafakari na kufikiri juu ya kile kilichoko katika neno lilo analokupa la wakati, ili ujue direction yako, ujue mwelekeo wako unaokufikisha katika ukamilifu wa kusudi la Mungu. Ndio maana amesema hivi, atatoa katika aliyo yake. Usikafikiri Roho Mtakatifu anatuongoza, lakini hatuongozi nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia neno la Mungu ili kutuongoza. Ndio maana kuna mtu anaweza kaa yuko katika usingizi, anaota ndoto. Katika ndoto yake anaona yuko anasoma Biblia, anasoma mstari fulani wa Biblia. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuambia tafakari juu ya huu mstari, ndani yake utapata mwongozo juu ya jinsi gani ikupasavyo kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Lakini Yesu Kristo kama si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali, wakati ni sasa, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Kama uko tayari kwa ajili ya kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuata sala hii angalau kwa ufupi, na Yesu atakuokoa mara hii. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu, nakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini nakuja mbele zako nikijutia dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe na kunitakasa. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu Cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Naomba damu yako initakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Naomba unijalie Roho wako Mtakatifu kuwa ndani yangu ili aweze kunikamilisha na kunifikisha katika utimilifu wa kusudi lako, e Bwana. Amen. Mungu akubariki. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Soma neno, omba mbele za Bwana, hudhuria ibada. Mungu ni mwema na Mungu atakubariki. Amen. Mungu akubariki sana.